Kiacha hayo ya elimu ni kuwa mwanafunzi wa kidato cha pili huko Mikindani, kaunti ya Mombasa, anasakwa na polisi baada ya kushukiwa kumuua babake kwa kumdunga kisu siku ya Jumamosi. Bryson Musila anasemekana alimshambulia babake kufuatia mgogoro baina yake na mamake, na wawili hao walizozana kwa madai kwamba mumewe alikuwa anakula uroda na jirani wake wa hapo karibu. Na Kevin Mutai anatupa maelezo zaidi.
Polisi wameanzisha uchunguzi kufuatia kisa cha mauaji ya kutatanisha kijijini Runyu, eneo la Mikindani, kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya mvulana wa miaka 17 kudaiwa kumdunga kisu na kumuua babake Cyrus Muleha. Mshukiwa anayefahamika kama Bryson Musila anadaiwa kutekeleza shambulizi hilo Jumamosi usiku baada ya mamake kuzozana na babake kuhusu uhusiano wake na mwanamke wa kando.
Alikuwa mpango wangu wa kando, lakini tulikuja tukaachana. Na katika hiyo harakati ya kuachana alikuja akapendana na yule mtoto wangu.
Majirani wanasema mwenda zake alimzaba kofi bibie, tukio lililomfanya mwanawe kuchukua visu viwili na kumdunga kwa mpigo hadi akafa papo hapo.
Katika ile hali ya kupigana mimi nilijua ni bibi na bwana ni ugomvi wao. Hasa sikuingilia, kulikuwa giza, sikujua kuwa ni nini kimeendelea. Kumbe huyo mtoto alikuwa ashadunga babake visu, alikuwa aje na nimalize na mimi pia. Yaani ilikuwa mimi nife na mtoto wangu na huyo baba pia akufe.
Mgogoro kwanza ulianza kwamba bibi amemfuata bwana na amempata akiwa huku kama amebeba mtoto wa huyu msichana mwingine. Sasa ndiye akaanza kusema nilifikiria nafikiria mmeachana na huyu mama, kumbe bado mnaendelea na yeye.
Inadaiwa wanandoa hao waliachana miaka miwili iliyopita na kila mmoja akapangisha nyumba yake katika kijiji kimoja. Msichana anayesemekana kuwa mpango wa kando wa mwenda zake Cyrus pia alikuwa anaishi hapa.
We are waiting for them to open to get further information on the boy's conduct, character in school and his associates. So for the time being they are on mint, and we hope tomorrow we'll get more information from his teachers.
Kwa sasa polisi wanatafuta jamaa ya mwanamke aliyetoweka ili kuwakabidhi watoto wawili ambao wameachwa. Polisi aidha wanasema mshukiwa ambaye ni mwanafunzi katika shule ya upili ya Kajembe alitoweka baada ya babake kufa na wanamsaka. Mamake pia hajulikani aliko. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.